Habari za leo. Leo nitakuletea tabia ambazo zinakuwa zinasababisha vidonda vya tumbo na acid reflux, wengi hawazifahamu. Namba moja, kutokuwa na ratiba maalum ya kula. Kutokuwa na ratiba ya maalum kula huwa inapelekea asidi inamwagika tumboni. Asidi ikimwagika tumboni huwa isipokuta chakula inaua wale bakteria wote wazuri, lakini pia inaenda moja kwa moja kuchoma kuta zako za tumbo. Hapo moja kwa moja inasababisha vidonda kwenye kuta zako za tumbo. Lakini namba mbili, kinachosababisha ni kuchelewa kula na kutokula kwa wakati, hapo kwenye ratiba ya kula. Namba tatu huwa tunasema ni usiku. Ule usiku wengi wanakula, baada ya kula wanaenda kulala. Yaani kama ukila baada ya kula hata utulii masaa 2 kabla ya kula, basi unaweza ukapelekea changamoto ya vidonda vya tumbo. Asidi ikishamwagika tumboni itakuwa ni changamoto. Namba tatu ni kula chakula kizito usiku. Tunapendelea sana usiku tumie milo miepesi. Milo miepesi ni mizuri sana, itakusaidia kuondokana na changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Tabia nyingine ambayo ni hatari zaidi kwa watu wenye changamoto ile ya vidonda vya tumbo ni ile mtu anaamka asubuhi, akiamka asubuhi anakunywa kinywaji cha kiwandani, anakunywa bia, anavuta sigara, lakini pia anakunywa chai ya rangi ambayo inakuwa na kafeini na kutumia vyakula vilivyokaangwa sana na viporo. Hii ni hatari kwa afya yako. Niambie hapo chini, je, wewe unadhani ni tabia ipi ambayo ilikupelekea ukawa na vidonda vya tumbo? Karibu.